Watakuwa upande wa Simba kuwashangilia kwa mara ya kwanza, ili mradi tu mshinde mkutane, wajue ya kwamba yupi amesajili na yupi ameokota okota.
Unajua maneno, mdomo nyumba maneno siku zote. Naamini kwamba kuna vitu viwili kwa mwanadamu. Kuna mdomo unasema, alafu kuna nafsi unautuma mdomo ukaseme. Lakini kuna muda mwingine kinachoituma nafsi si kana kwamba mdomo ndio kinakwenda kufanyaje kusema. Hakuna muda mwana Dar es Salaam Africans yoyote kutoka ndani ya nafsi yake anaweza kuhitaji Simba kukutana nayo fainali, lakini kwa sababu tu wamefika hawana namna, ndio wamebadilisha maneno. Kwa sababu mechi ya mwisho hawa sisi tumewakanda steka kiwakibu. Sasa kama tuliwakanda steka kiwakibu na Saido Ntibazonkiza, angalia mashine tulizoongeza sasa. Angalia tunakwenda mtu na Fabius Ngoma. Angalia tunakwenda na mtu mmoja anaitwa Chamalon. Angalia tunakwenda na mtu mmoja anaitwa Onana. Brother, ni maneno tu. Kuna mtu anasema mimi nataka kufa. We kama unataka kufa sikunywa sumu uka barabarani gari zikugonge. Kwa hiyo waache waseme, waache wazungumze, watake wasitake. Sisi leo tunampiga Singida Big Star. Ili finali tukutane nao, tumalize kabisa hii shughuli, turudi Dar es Salaam, tuanze ligi vizuri.
Kisugu, Yanga sio kizembe.
Kabisa.
Si umeona shughuli ambayo amekutana nayo Azam?
Tumeiona. Azam ni mtu ambaye kachagua kifo afe cha namna gani. Kuna vifo ambavyo anavipanga Mwenyezi Mungu ambavyo unakwenda kufa, na kuna kifo unachagua mwenyewe, unachukua kamba unajitungika. Azam Zaidi Shairi jana amejinyonga mwenyewe. Azam wamekuja huku kutembea, hawakuja kwenye mashindano. Haiwezekani aingie akilini unakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Kama kweli mtu unahitaji kwenda kuchukua ngao ya jamii, goalkeeper unamwanzisha wa timu B. Wako serious. Azam wako serious. Na nimwambie tu Yusuf Bakhresa, kuna michezo anachezewa ndani ya timu yake. Kuna watu wako pale hawako kwa ajili ya Azam, wako watu ndani ya Azam kwa ajili ya Yanga. Na ndio maana kuna baadhi ya watu toka walivyokuwa viongozi kuitawala Azam, toka walivyopewa madaraka hawajawahi kufunga Yanga mechi ya sita, Yanga tano wanashinda moja suluhu.
Kisugu.
Ndio, huo ndio ukweli. Lazima tufike mahala tuambizane ukweli, kwa sababu kuna mashabiki wa Azam, sisi ndugu zetu wanaumia. Haiwezekani timu hii imekuwa sasa mwembe, kama mwembe kwetu unaitwa agatani, kwa sababu moja unakuwa huna thamani, pili unakuwa huna mwenyewe, yote anakuja kufanyaje? Anakuja kuokota. Sio umeelewa vizuri? Haiwezekani Azam kila siku Dar es Salaam Young Africans anakuta na Azam na Yanga anajua kwamba mimi naenda kujipiga ninapofanyaje? Ninavyotaka. It's not fair. Mwambie tu Bakhresa, najua kwamba anatumia pesa. Najua na malengo mazuri ya kuweza kuboost kwenye football iendelee. Najua kwamba anasajili kwa sababu aione Azam inapata matokeo mazuri, lakini kuna watu ndani ya Azam ni wa Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana leo na ushahidi nasema Azam ana mechi sita na Yanga hajamfunga Yanga, amepata suluhu moja.
Unataka kusema kwamba huenda hata kwenye fainali ya FA Azam alikutana na Yanga iliyomalizika msimu uliomalizika, na hilo mchezo wa jana, unataka kusema kwamba huenda kuna njia sizo zimetumika au zinaendelea kutumika wanapokutana Azam na Yanga.
Nilichosema ndani ya Azam kuna watu ni Dar es Salaam Young Africans. Nilichosema Azam ana mechi sita hajamfunga Dar es Salaam Young Africans, amepata suluhu moja. Kikubwa tu niwaambie Yusuf Bakhresa ajaribu kukaa chini na kutafakari, why Yanga? Kwa nini kila siku anafungwa na Yanga? Na ndio maana nikasema Azam kama ni mwembe wa mwagatani, kwanza hauna thamani, pili hauna mwenyewe. Yoyote aniamua kuja kokota, anakuja kokota. Brother, ingia akilini. Unasamoa unamweka nje. Aingia akilini yule mchezaji Manyama yule namba 3, si ndio? Si ndio mchezaji ambao wao walomtangaza ameumia kule nani? Pre-season. Jana ndio ameanza fullback wa kushoto, maana wachezaji wengine nani Azam hawana. Goalkeeping walomweka ni goalkeeper B wa Azam. Wale magolikipa wengine wanaumwa. Dhahiri shahiri unaona Azam mwenyewe katafuta namna kifo, kachukua kamba kaenda kujitungika mwenyewe, amekufa. Sasa cha ajabu anasema sisi tunamsubiri Simba, tunamsubiri Simba anakwenda finali, Simba anakuja kucheza finali bwana Dar es Salaam Africa.
Bwana, umeona kile ambacho kilitokea jana. Mchezaji Faisal Salum, tuzungumzie hapa. Imekuwa ni story ambayo imeimbwa sana jana baada ya mchezo jana kumalizika. Kama watu wametupia maneno mengi sana, lakini pia tumeona hata watu wa Yanga wana furaha sana pia kama wanamsema kijana hivi. Inaonekana Faisal siku ya jana ameimbwa kweli kweli. Hata picha nyingi zilizo trend baada ya mchezo ule zimeonyesha Faisal kama watu wanamcheka. Hii vipi hii Kisugu? Bado watu wana maumivu na Faisal ama kitu gani? Mbona wananchi walicheka sana jana?
Kwanza mimi kwangu binafsi nimpongeze Faisal Salum. Ni mtu ambaye performance yake ilikuwa nzuri sana juu ya mechi ya jana. Sababu nimemfuatilia mwanzo hadi mwisho, performance ilikuwa nzuri. Isipokuwa mimi nafikiri game plan aliyoingia na mwalimu imemsababisha Faisal asiwe Faisal yule ambaye watu waliomzoea. Na Faisal lazima azungumzwe, ni star brother.
Faisal ni star. Na isitoshe Faisal ametoka Dar es Salaam Young Africans. Kuna siasa za mpira zinatengenezwa. Nimwambie tu ndugu yangu Faisal aendelee kupambana, Azam ndio timu yake, inamwendeleza maisha yeye pamoja na familia yake. Hayo mambo mengine achana nayo. Kikubwa aendelee kufanya kazi, ni mchezaji mzuri. Kwangu jana amefanya vizuri Faisal.
Wapo mashabiki ambao wanakuambia hizo ni laana za Yanga. Wewe uko unabebwa na Yanga, lakini huna uwezo, Yanga ilikuwa inakubeba.
Basi kama lana basi walianza na wao, kwa sababu Kibu Denis aliwafunga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama kufungwa ni lana, basi walianza kuwa na wao lana, kwa sababu walianza kukandwa wao Benjamin Mkapa na Simba Sports, si ndio? Kwa hiyo walifungwa kwa sababu ya lana? Wamefungwa kwa sababu ni matokeo ambayo nimesema baadhi ya viongozi wa Azam inaonekana dhahiri shairi wanaratibu juu ya matokeo yale. Aingie akilini, unakwenda kucheza big match, unakwenda kucheza mechi ambayo unajua mbele yake kuna taji tunakimbilia, unakwenda kuchukua goalkeeper namba 2 tena wa timu B unamweka. It's not fair. Ndio. Kwa hiyo ninachoweza kusema na ninachoweza kuzungumza, lazima tufike mahala tuweke ukweli kwamba Faisal Salum jana alicheza vizuri na mchezaji mzuri. Na siku zote watu ukisema kwamba ukimwona wanamuimba basi ujue wamemkubali.
Ulimuona jana namba 6 Skudu.
Nimemwona yule mchezaji ambaye dakika 2 mano mguo chali. Niwaambie tu mashabiki wa Simba Sports, tumekuja katika uwanja Mkwakwani jijini Tanga.
Skudu kwanza, umemuona Skudu?
Skudu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na nimewapenda kulizungumza sana hili. Ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, ni mchezaji kavaa jezi namba 6, ni mchezaji ambaye alitambulishwa usiku wa saa 6, sawa, na ni mchezaji ambaye aliumia jana dakika 6.
Namba 6 ile ilitikisa kweli.
Kikubwa tu tumuombee alikave, tukutane finali.
Mbele finali. Bwana, kuna moja katika kitu ambacho msemaji jana alikiposti, bwana wananchi bwana, inasemekana amemtumua bwana shabiki wa Simba kwenye kituo cha kwenda kutoa misaada bwana. Kuna mtoto mmoja anaonekana akavaa jezi ya Simba akaondolewa kwenye misaada ile. Hii vipi Kisugu? Una kitu gani cha kuongea hii? Hii imekuwa story ambayo msemaji imemuumiza kweli kweli.
Ni kweli hata mimi ni jambo liliniumiza sana na ni jambo ambalo linastahili sana kukemewa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaposema kurudisha kwa jamii, kikubwa hatutakiwi kuangalia itikadi za watu, hatutaki kuangalia imani zao, hatutaki kuangalia timu zao. Kikubwa tunaangalia namna ambavyo wale vijana maisha yao wanavyoishi, na sisi Mungu kile ambacho alichotupa tunaamua kwenda kukigawa. Niwaombe sana hawa watu ambao wanakwenda kupata nafasi kuwapelekea hawa watoto ambao yatima tunawaita katika lugha nyepesi. Maana yake kwamba unapokwenda kufanya lile jambo, huendi kufanya jambo la kimpira, unakwenda kufanya jambo la kiibada, unakwenda kufanya jambo ambalo naamini kwa mujibu wa Taurati, kwa mujibu wa Injili, Zaburi na pamoja na Qur'an, ukifanya jambo lile Mwenyezi Mungu anakwenda kukulipa. Sasa ukiwa na nia nyingine ambayo tofauti na ile ambayo unakwenda kuifanya kule, mimi nafikiri kile ambacho tunachokitoa hatuwezi kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutakuwa tumetoka kwenye ibada. Sio vizuri, tutakuwa tumetoka kwenye ibada. Nichukue fursa hii sana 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 niwaombe hivi vilabu baadhi na watu. Si jambo jema, ni jambo ambalo si la kuigwa, lakini naamini kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ni watu ambao wa makini, ni watu ambao wanajua nini wamefanya, wanajua namna ambavyo walivyoteleza, wanaweza kutoka katika jamii wakaiomba msamaha au wakaomba radhi, lakini mwisho yote kwa yote maisha yaendelee.
Wamekosea.
Wamekosea, sio jambo ambalo la kuunga mkono hata mara moja.
Jana nasikitika kweli kweli.
Ni kijana anasikitika, na pia nimpongeze msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Amesema kwamba leo tutakwenda kumfuta machozi yule kijana. Kiukweli ukiangalia ile clip na mambo yaliyotokea ni mambo ambayo yanasikitisha wanavyosema. Ila niwaambie tu watu, tunapoamua kurudisha katika ibada, tusiende katika swala la ubaguzi kuangalia dini, kabila, timu wala mambo mengine.
Okay, neno lako la mwisho Kisugu, kabla ya mchezo dhidi ya Singida. Kuelekea mchezo wa Singida.
Niwaambie tu wana Simba, kikubwa dua na sala kuhakikisha tuombee timu yetu ili tuweze kufanya vizuri. Kwenye football siku zote naamini ni mchezo ambao wa ajabu na ni mchezo ambao una matukio ya kusikitisha sana. Waswahili wanasema uzania ndiye kumbe sie. Kikubwa tubaki kwenye dua na sala, tutoke katika uwanja, tujitokeze katika uwanja Mkwakwani ili una kuisupport timu yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naamini kwamba tutafanya vizuri, tutakutana na watani wetu finali.
Bada, shukrani bro.
Asante sana.
Asante.